Tabora, karibu Toronto.
Sasa niende moja kwa moja katika swala la mifugo yetu pengine na uhalifu mwingine. Katika nyanja hii kubwa ambalo tunalitaka kwenu ni mashirikiano ya moja kwa moja juu ya wahalifu mbalimbali ambao wanafanya matendo ya uhalifu hasa wa mifugo na mwingine kama wapo. Ikumbukwe tu kwamba hawa wahalifu wanaofanya makosa haya wako katika jamii tunayoishi, ni wajomba zetu, ni baba zetu, ni watoto zetu, wengine ni wajukuu. Hapa tunachohitaji sisi ni taarifa tu, hata kama hajafanya kosa hilo kwa wakati huo, kuna namna ya kumshughulikia. Sheria zipo za kumshughulikia hata kama hajafanya. Tusisubiri mpaka awe amefanya. Pindi sasa tatizo limetokea, wizi wa mifugo umetokea, tufanye nini? Ukikumbwa na tatizo hilo, toa taarifa katika kituo cha polisi cha jirani ili basi utaratibu wa ufuatiliaji uanze. Ninafahamu fika kwamba ninyi mna taratibu zenu, mna namna mnavyofanyaga, lakini kuna mahala huwa mnapotoka kidogo, mnaanza kufuatilia wenyewe kimya kimya, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukishindwa ndo unakuja kurudi kutoa taarifa polisi. Hiyo sio mbaya kuanza kufuatilia ninyi wenyewe, kwa sababu huko nako ni kushiriki kwa namna moja au nyingine, lakini kikubwa basi na sisi tupe taarifa, kwa sababu na sisi tuna upana mrefu wa kuweza kusambaza taarifa hiyo. Wakati wewe unaelekea upande A, basi sisi tutaweza kuwa tumeshasambaza taarifa hiyo upande B, C, D na F kwa haraka sana. Hivyo kwa kufanya kwa uharaka huo, tunaweza tukasababisha upatikanaji wa mifugo iliyoibiwa kwa wepesi wa namna yake, na hivyo tukaweza kusababisha mifugo yako kurejea katika mikono yako. Pindi matukio haya yanapotokea, mtuhumiwa anapokamatwa, tuepuke kujichukulia sheria mkononi. Mara nyingi imeonekana kwamba wezi wanafika, akikamatwa anapigwa na uawa, basi inakuwa shida. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tunakiuka kwanza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile mnakuwa mmeshafunga njia ya kujua mnyororo wa wahalifu wale. Ukishamuua anasema wapi tena, lakini pengine kuna kundi lingine limebaki, kwa hiyo wale wataendelea tu kuwepo, lakini kumbe angekamatwa akahojiwa vizuri, basi ule mnyororo nao ungefuatiliwa ili kulikomesha tatizo hilo. Pindi tatizo kama hili la wizi linapotokea, wahalifu wanakamatwa na wanapofikishwa mahakamani, nitoe tu rai kwamba tufike mahakamani kwa kutoa ushahidi ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Adhabu ya kifungo ina maana kuu mbili: ni fundisho kwa yule aliyofanya kosa lile, lakini kwa upande mwingine ni fundisho kwa mwanajamii mwingine aliyokuwa anataka kuwa na tabia kama hizo, kuona mwenzake ametendewa nini, asiende huko, ni bora akafanya shughuli zingine. Jeshi la Polisi bado linahimiza utoaji wa taarifa kwa kupitia filosofi ya polisi jamii, lakini kuna miradi mbalimbali katika polisi jamii, mojawapo unaitwa ulinzi jirani, ambapo unafaa sana katika kundi hili la wafugaji. Ulinzi jirani ni nini? Ulinzi jirani ni kumuhusisha jirani yako akusaidie kukulinda wewe na wewe umlinde yeye. Unaposafiri, unapotoka, unaenda mahala, unamuaga, bwana jirani, naondoka naenda mahala fulani, kwa hiyo nitupie tupie jicho hapa. Na wewe hivyo hivyo kwako, na kwa mifugo hivyo hivyo. La pili ni juu ya mazizi salama. Huu mpango wa mazizi salama ni mpango mahususi ambao unalenga kuzuia wizi wa mifugo. Mpango huu unawataka wafugaji wawe na mazizi ya pamoja ambayo pengine yatakuwa jirani kwa jirani. Lengo ni kuimarisha ulinzi na kuwa na umahiri katika kuimarisha ulinzi. Unaweza ukawa wewe uko mbali sana na mwenzako, lakini hata usiku ukapata maradhi, ukapata ugonjwa, au baadhi ya wanakaya wenzako wamesafiri, unakuwa mwenyewe, hata ukiingiliwa basi inakuwa ni shida katika kujitatua. Lakini mkawa na umoja wa mazizi hayo, inakuwa ni rahisi na ni nguvu, kwa sababu wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, si ndio jamani? Kumekuwa kunatokea matatizo kati ya wakulima na wafugaji. Matatizo hayo yakiendelea kuachiwa pasipo kuyashughulikia yataleta kero kubwa katika jamii. Wakati mwingine ni ng'ombe tu zimemponyoka mfugaji zikaingia kwa mkulima. Wakati mwingine kutokana na shida ya malisho, watu wanalisha kwa maksudi katika maeneo ya wakulima. Kwa kufanya hivyo unamuumiza mkulima, na mkulima atakapoumia naye atataka haki yake. Sasa haki mtu mwingine anashindwa kuitafuta kwa vyombo ambavyo viko kisheria, anachukua sheria mkononi, mtaanza kuparangana, mtapigana.
Hivyo basi ninyi kama wafugaji mfike mahala kwa wale ambapo maeneo yameainishwa ya wafugaji na wakulima, tuheshimu mipaka hiyo, tuheshimu maeneo yetu. Kama hayapo au yamepungua, ni vyema tukafata taratibu na kuweza kufikia kupewa maeneo mengine au kufanyiwa reallocation. Lengo ni kuleta amani. Bila amani hakuna shughuli zozote za kimaendeleo zitakazofanyika. Hata hii shughuli mnaifanya pasipo amani haitaweza kufanikiwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.